Nini after buda kuacha nao nyinyi 14 mko close, mko closer ama bado mnatoleana tu zile za ovyo?
Ah, sasa hizi ziko zile ngori za inheritance tu, si hizo mnapambana nazo tu.
Oh, so hiyo ndio hurdle mko nayo saizi.
Hiyo ndio nini hiyo, unajua mnaweza take hata 20 years, hata 10. Juu sasa unajua hiyo koti haiwezi ingilia, koti inaenda inaambia mji mkisikizana mtatupata hapa tu.
Hiyo saa ndio inakuwa baya. 'Cause disadvantage ya African fathers ni andikagi will.
Kama mzee wangu hakuna kitu aliacha amesema ni ya mtu.
Ninyi mjipange.
Hakuna. Actually pengine mimi hata ndio nilikuwa na wako kagari manyu tu. Hakuna kitu kingine aliambia ni kila mtu. So what I even did, my mom sasa anakaanga Mwihoko, because now what happened, my sibling wamegrow, kila mtu amegrow, so huwezi acha madhe huko peke yake. So nikaprefer akae huku karibu.
Karibu na wewe.
So kikaa huku karibu, kama ni masista zangu nani wako within Nairobi, Thika. So unaona madhe anakaa karibu, hamwezi muacha huko. Unajua family lango za ujuangi. So yeye sasa anakaanga hata yeye Mwihoko.
Oh. But sasa lakini at least unajua properties zote za buda, 'cause pia ni hiyo kitu moja.
The first thing ya mkianza hiyo step ya succession ni muandike mali yote. So shida inakuwa saa kuelewana. Kama tuseme ni rentals, wewe kwa nini wewe uchukue zenye ziko pale mbele na mimi nichukue huko nyuma? Sasa unaona mnajaribu kuita families nini, but ni kawaida ya wrangles tu. Sasa na sisi tuna learn. So if it is me now, sasa kama ni mimi nikaona is good kuandikanga will.